Yes, ebana, wahenga walivyosema malipo ni hapa hapa duniani, hakika hawakukosea, kwani maneno hayo leo dhahiri yanatimia mbele ya Saudanami baada ya ubaya wote aliofanya, maneno makali ya vitisho ambayo alikuwa anamwambia Bondita, hatimaye leo yamemgeukia baada ya baba mkubwa kusema kwamba kijiji chote kitashuhudia jinsi gani shetani anavyofukuzwa kwenye hii nyumba. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua yote yaliyojiri katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na chaneli hii, fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy. Basi kabla ya hapo tulimwona Saudanami anafanya mambo mengi sana kuhakikisha kwamba Bondita anafukuzwa katika nyumba ya kina Andos, lakini Bondita kwenda kuishi maisha magumu, lakini hatimaye Andos alifanikiwa kumtafuta na kumrudisha katika nyumbani kwao. Lakini basi bamkubwa pia alipitia mambo mengi na kuhakikisha kwamba anamuona Saudanami kwamba ni mzima, anaona, lakini pia hana tatizo lolote, lakini pia hata kumfanyia figisu, kumdondosha, kutamani hata kuyapoteza maisha yake. Sasa mwisho wa ubaya wote ni leo. Tuanzie hapa. Saudanami yuko nyumbani kwa kina Andos baada ya Andos kurejea na Bondita. Basi mbele ya familia nzima Saudanami anamtamkia Bondita maneno magumu, makali na ya kutisha na kumwambia kwamba kwa hili ulilonifanyia, basi na mimi nitahakikisha naichukua furaha yako yote na nayafanya maisha yako yawe machungu kupita kiasi. Lakini baada ya maneno hayo, basi baba mkubwa aliona huyu mjinga hichi anachokiongea huenda ikawa ni kitu kibaya. Basi jukumu alilolifanya ni kuhakikisha kwamba anampiga makofi ambayo Saudanami hakuamini kwamba ni nini kinachotokea. Lakini pia hata Andos alishangaa ujasiri aliopata baba mkubwa na kumpiga Saudanami. Lakini pia hata Bondita hakuamini macho yake, kwani alikuwa anaona kama ndoto ya yale yaliyotokea. Basi baada hapo bamkubwa alitangazia familia na kumwambia kwamba leo kijiji kizima kitashuhudia namna ambavyo shetani atatolewa kwenye hii nyumba. Shetani huyo sio mwingine, ni yule ambaye walikuwa wanampenda na kumthamini na kumuona kwamba yeye ndo wa thamani kuliko hata Bondita. Leo hii amegeuka kuwa shetani na mtu mbaya kwa yale mambo yake aliyokuwa anayafanya, na sio mwingine ni Saudanami. Hatimaye bamkubwa leo ameona kabisa huyu hafai mbele ya familia yetu. Basi kinachofuata ni kwamba Saudanami anafukuzwa mbele ya watu wote na kijiji kikiwa kinashuhudia kwamba huyu ndo shetani alikuwa analeta matatizo ndani ya familia ya kina Andos. Lakini baada ya baba mkubwa kusema hayo yote, basi kwamba baada ya shetani kufukuzwa, basi ni wakati sasa wa kizuri kutukuzwa. Kizuri huyo sio mwingine ni Bondita. Baada ya kufanya mambo mazuri mengi na kuonekana wa thamani, hatimaye leo familia ya kina Andos inampokea kwa shangwe na kwa mikono miwili. Sasa upande wa baba mzazi wa Andos, hatimaye naye aliamua kumuunga mkono kaka yake na kumwambia Saudanami kwamba kaka yangu yuko sahihi na hutakiwi tena kurudi kwenye hii nyumba. Tukumbuke tu kwamba Saudanami na babake na Andos walikuwa ni marafiki wakubwa, njama na mambo mengi walioyafanya, lakini hatimaye leo Saudanami anaondoka. Hivyo hakuondoka hata kwa uzuri, basi familia yote ikiwa inamfukuza na kumwambia haya, toka, Ondoka na tusikuone tena, wala usigeuke kusababisha matatizo ndani ya familia. Basi pale pale Andrews akiwa anashuhudia maneno ya wazazi wake, hatimaye alipata furaha ya kuona kwamba sasa Saudanami anaondoka kwenye maisha yake, lakini pia furaha ambayo iliyomjia ni pale alipoona wazazi wanampokea Bondita kwa mikono miwili na kusema sasa hichi ndo kizuri na kinatakiwa kitukuzwe. Je, sasa katika episodi inayofuata Saudanami atakuwa kwenye hali gani ya maisha? Lakini pia tayari alishamwahidi Bondita kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa mabaya, machungu na ambayo atayajutia. Je, hayo yote yatatokea? Lakini pia maisha ya Bondita na Andrews ndani ya familia yao, je, yatakuwaje? Nikwambie tu uwe nami mwanzo hadi mwisho katika episodi inayofuata, na nikusihi tu ujiunge na waungwana ambao walishajiunga na channel hii ya Kulfi Online TV. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa ni mwanafamilia mzuri na mwanaungwana ambaye utakuwa unapata update zetu za kila siku, muda, saa na wakati kama huu.